Kwa kweli nawasifu kwamba mnafanya investment kwenye hivi vifaa vya macho. Mimi ningefarijika zaidi kuona kwamba mna extend na huku kwingine pia. Lengo sio kufanya massive investment kwenye vifaa ambavyo vinashughulika na migongo, kwa sababu ni kuna specialities, hizi ni special areas ambazo labda mahospitali makubwa yatafanya investment kubwa. Nilikuwa nategemea sasa vifaa vidogo vidogo ambavyo vitafanya kind of kuonyesha tu early warning signs, zile signs za mwanzo, vifaa vidogo vidogo sivifahamu, lakini vifaa vile ili kuweza kunotice au kuanza early warnings, kukuwa na stage zile za mwanzo, muweze kuona kuna shida gani, muweze kusaidia hao wafanyakazi. Kwa hiyo much as mmeinvest huko, nadhani itakuwa vizuri zaidi pia mkaangalia kwenye maeneo mengine pia.
Kifaa hiki ni cha kisasa kabisa na ni kifaa ambacho kwa kweli kinaenda kubadilisha kabisa utendaji wa taasisi yetu kwa maana ya kupima vipimo ambavyo ni sahihi na kutoa majibu ambayo ni sahihi, lakini kwa muda mfupi sana. Na niseme tu kwamba jicho ndio kiungo kikubwa sana katika utendaji wowote wa kazi hata na maisha ya mwanadamu. Na kwa kuangalia hilo tumeona kwamba tuwekeze hapa ili tuweze kusaidia katika kupunguza ajali na magonjwa ambayo yanaweza kutokana na yanayotokea sehemu za kazi. Katika kazi yetu pia ni kufanya uchunguzi wa ajali zinapotokea, na unapoangalia tathmini nyingi ambayo tumekuwa tukifanya, unakuta kwamba mtu analalamika, anasema nilikuwa sikuiona hiki, sikukiona kabisa wakati kinatokea. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba jicho linaweza kuwa ni sosi kubwa sana ya ajali. Na kwa nini linakuwa ni sosi kubwa ya ajali? Kwa sababu watu wanakuwa na matatizo, lakini matatizo yale hawajayabaini. Kwa hiyo hichi kifaa sasa kina uwigo mpana wa kujua kwamba jicho la mtu lina matatizo makubwa kiasi gani. Kabla ya kipimo hiki kukinunua, tulikuwa tunatumia Snellen chart ambayo yenyewe unaangalia tu, ina uwezo wa kupima mbali na karibu, na unaziba jicho moja, mtu anasoma X, Y, Z. Kwa hiyo unakuta unapima kitu ambacho je, ni umbali au ni karibu, mtu anaweza kuona. Lakini kipimo hiki kinaliangalia jicho kwa ndani, kina uwezo wa kupima color kama kuna watu ambao ni color blind, kina uwezo wa kupima mtu ambaye haoni usiku, kina uwezo wa kupima direct vision, kina uwezo wa kupima periphery. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kina uwigo mpana sana. Na tunaposema kwamba kuna mtu labda ana matatizo ya kuona usiku, sehemu za kazi mtu anaweza kapangiwa kazi night shift bila kujua kwamba yule mtu ana matatizo ya macho na haoni vizuri usiku. Kwa hiyo inakuwa ni sosi ya ajali. Lakini kuna madereva ambao pia wanakuwa hawawezi kuona mbali au hawawezi kutofautisha kala. Kwa hiyo na yenyewe hii pia inaenda kuwa ni suluhisho la ajali ambazo pia zinaweza zikatokea barabarani, especially kwa madereva. Kwa hiyo tunachosema kwamba sisi OSHA tunawekeza katika vifaa, lakini vile vile tunawekeza katika elimu.
Kifaa hichi kitawawezesha wakaguzi wa OSHA kuweza kubainisha matatizo mbalimbali ya uwezo wa kuona kwa wafanyakazi. Hivyo kina faida kubwa tofauti na hapo nyuma vile ambavyo walikuwa wakitumia, ilikuwa ni vifaa ambavyo vinaona vitu, vinaweza kumsaidia kuona vitu lakini ni vichache, hawezi kuona vitu vingi. Kwa mfano kifaa hichi kina pamoja na kwamba kinaweza kikapima uwezo wa kuona mtu, lakini pia kinaweza kikamwezesha mkaguzi akaweza kumtambua mtu ambaye ana tatizo la kutofautisha rangi, mtu ambaye ana tatizo la kuona usiku, lakini pia kinapima zaidi hata uwezo wa mtu kuona vitu vikiwa mbali na kuweza kuvitofautisha kwamba kipi kiko mbali zaidi na kipi kiko karibu. Kwa hiyo hichi ni katika teknoloji ni kwamba ni latest, naweza kusema ni vifaa ambavyo vimevumbuliwa hivi karibuni na vinamwezesha mkaguzi.
Kifaa hichi cha VT1 ambacho ni kifaa kwa ajili ya kupima uwezo wa kuona wafanyakazi mbalimbali kina faida sana kwetu sisi kama wakaguzi wa wafanyakazi katika maeneo ya kazi kuweza kuongeza ujuzi wa kuweza kujua kwamba wana matatizo gani kwenye maeneo yao ya uoni, kwa sababu kama ambavyo daktari amepita hapa amesema, mwanzo tulikuwa tunafanya vipimo ambavyo vinaweza kuona eneo moja tu la uoni wa mbele, yaani visual acuity. Lakini kipimo hichi kwa sasa hivi kinatuwezesha sisi kuweza kujua matatizo mengine tofauti na visual acuity tu. Tunaweza kumtambua mtu ambaye anaweza kuona, ambaye ana tatizo la kuona usiku, Lakini pia mwenye matatizo ya kuona katika eneo la visual field, yani kwa pembeni, lakini pia ambaye ana tatizo la kuweza kutofautisha umbali wa objects mbalimbali. Kwa hiyo katika kazi zetu mashine hii inaongeza tija na umuhimu zaidi katika afya na usalama mahali pa kazi.